Okay, labda tuingie sasa upande mwingine ambao nadhani utakuwa ni personal, kama utaturuhusu tutakuwa tuna maswali kadhaa kadhaa. Mi nakumbuka miaka ya nyuma, kwa sababu nimesema mimi ni moja wa shuhuda wa kazi zako ambazo umekuwa ukizifanya.
Sawa sawa.
Nakumbuka ilikuwa uwanja wa Kiganamo pale ofisi za utamaduni, mara nyingi mlikuwa mnafanya mazoezi pale.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa Mama Subi nilikuwa namuona, nilikuwa namjua kwa jina hilo, na wewe pia nilikuwa nakujua kwa jina la Mnyika.
Na
Lakini sasa leo ndo nimekuja kujua kwamba nyinyi ni mke na mume.
naume.
Labda tungepata tu historia fupi ilikuwaje hapo, wote mnafanya kazi moja lakini pia mmebahatika kuwa familia.
Sikupenda sana kuingilia huko, lakini wapaparazi kama nyie huwa mnapenda kuchokonoa mpaka huko. Mimi niseme tu kwa ufupi ni kwamba kwangu mimi ilitokea tu kwa wakati naanzisha kikundi mwanzo, kwa sababu kikundi cha kwanza nimekianzisha mwaka 1988, 88 ndio nimeanzisha, ambayo kilikuwa kinaitwa BTA. Kule kule baada ya kuwa tumeshafikia hatua nzuri na tukashiriki mashindano ya cutureprogram, tukawa washindi wa pili kitaifa. Wale wasanii wote waliotoka kule wengi waliolewa, walichukuliwa na mabwana. Kwa hiyo kidogo nikayumba. Baada ya hapo nikaanzisha kikundi kingine kinaitwa BTA. Kile kilikuwa kinaitwa sio BTA, kile cha kwanza kilikuwa kinaitwa, nimesahau kidogo, lakini hiki cha pili ndio kinaitwa BTA ambacho ni kilianzishwa ofisi ya CCM kule. Kile hichi kikundi cha pili nacho kiliendelea, lakini kukawa na mazonge mazonge mengi sana ambayo yalitokea kutoka na viongozi wangu wa juu. Unajua kitu kikiwa kizuri kinagombaniwa. Nikaonekana kwamba mimi ninataka kuwatamia kile kikundi, nikaamua kuachia, nikatoka. Lakini kikundi chenyewe kishasambaratika. Nikaanzisha kikundi cha Katagi. Katika kuanzisha kikundi cha Katagi ni kazi kweli kweli. Unajua msanii unaonwa na watu wengi sana. Na unaweza kupendwa na watu wengi kwa wakati mmoja unapokuwa unashiriki jukwani. Sasa ile audience kila mtu anakuwa na wazo lake. Kuna wengine wana mawazo mazuri ya kuwaendeleza nyewe kama wasanii, lakini kuna wengine ambao wana lengo la kuharibu au sio kuharibu research, wanataka kuchukua kile kizuri akichukue yeye. Sasa nikaona kwamba wasanii wa kike ni tatizo. Kila unapomchukua msanii akija akaperform vizuri, kesho kutwa unasikia amechukua mchumba wake na mchumba wake anamkataza kwenda kushiriki kwenye sanaa. Huo umekuwa mtihani mkubwa sana, lakini nashukuru Mungu kwamba baada ya kuwa tumeendelea na kikundi, lakini tumekapata wasanii wa tofauti tofauti na huyu mama akawa amejiunga. Nikaona sasa, kwa sababu kwanza ni mama pekee ambaye ana kipaji kikubwa sana, ana uwezo wa kupiga drums, anaweza kutunga nyimbo, anaweza kacheza, anaweza kaimba hata nyimbo za kukopi, yaani fani zote anaweza kuigiza. Nikaona vitu vyote hivi, huyu naye ataangaliwa kwa macho mengine mawili, manne. Kwa hiyo nikasema kwamba hapana, huyu sasa hebu tujaribu kuwa naye karibu, hata kama tuko pamoja tunapumzika, anaweza akawa na nafasi ya kutunga na akafikiria kitu kingine cha kufanya cha faida kwenye kikundi na ndani ya jamii. Kwa hiyo tukawa tumeishi naye, bahati nzuri tukawa tumefunga ndoa. Kwa hiyo ilianzia hapo katika utaratibu wa kawaida.
Sasa nadhani hapo kwa vijana na jamii kwa ujumla kuna kitu cha kujifunza. Wakati mwingine ili ufanikiwe lazima mtafute mwenzako ambaye anaendana na wewe ili uweze kukaba kona zote na mwisho wa siku kazi au lengo mnalotaka kulifanya liweze kufika mbele. Sawa sawa, wanasema ukimwezesha mwanamke umeiwezesha jamii kwa ujumla. Sasa tungependa kujua labda tofauti na sanaa kuna vitu vingine unavyoshughulika navyo au sanaa umeipa 100%?
Mimi niliweka mbele sana. Mimi mwanzoni nilikuwa na suka watu, nilikuwa na saluni. Baada ya kuwa nimejiunga kwenye upande wa sanaa, kwa sababu kwanza niliposikia wana mazoezi pale kabla sijajiunga mimi, nilivutiwa sana, nilipita pale wakawa na mazoezi, nikaangalia, nikasema hapa nikishajiunga hapa tayari nikawa najisikia mwili uko vizuri sana. Nikaamua kuacha saluni, nilikuwa nasuka sana mimi.
Labda kwa ufupi ungeweza kutuainishia vipaji vyako ni vipi?
Mimi kipaji changu kwanza naimba, nacheza, natunga, napiga drums.
Vibaya mno.
Piga drums.
Na vipaji hivyo uliweza kuvigundua lini kwamba nina kipaji hiki na hiki, au vyote ilikuwa ni kwa wakati tofauti?
Hapana, mi wakati na shule ya msingi nilikuwa ni mtu napenda kuimba, napenda kucheza, kukimbia riadha. Nilikuwa yani kila sehemu nilikuwa naingia ingia. Pale ambapo nilitawala, palinitawala.
Mimi nilitawala sana kwenye kucheza, kuimba, kutunga. Kwa hiyo palinitawala na mimi nikapatawala.
Sawa sawa. Labda kwa mtu mwingine ukisema kucheza anaweza akawa labda anadhani ni hizi staili za sasa, ila mi nakumbuka bwana kiuno bwana, hawa watu wa leo ambao tunawa interview, nadhani sifa yao kubwa ilikuwa kwenye kiuno pale. Hebu tuambie yani ujuzi wa kupeleka kiuno kwa aina ile, ni tupe mbinu.
Mimi kwanza mziki ukisha kolea kichwani, yani akili kama inaenda pembeni pale. Ndio maana watu wanasema labda nakunywa pombe. Mimi sinywi, yani sinywi pombe. Hata chupa ya soda moja simalizi. Lakini mimi pombe yangu ni mziki. Mziki, yani ukisha niingia kichwani, moyo, yani nasikia kila kiungo kimejaa mziki. Kwa hiyo ndio maana kiuno nakipeleka ninavyotaka.
Wewe ndo unakipeleka kiuno, sio kiuno kinavyotaka.
Mimi ndo nakipeleka ninavyotaka mimi.
Okay, umesema unajua kupiga drums. Sasa tungependa kujua ulianza kupiga drums ukiwa tayari katika kikundi au ni kitu ambacho ulianza kabla hujaingia kwenye kikundi?
Hapana, mimi kupiga drums nimeanza nilipojiunga tu nikakuta magitaa yapo, drums ipo, nikawa na kwa sababu mziki ninao kichwani. Kwa hiyo na drums ni mziki. Drums inamchezesha mchezaji, drums inampeleka mpigaji. Kwa hiyo mziki ninao, ndio maana nikawa navutiwa na kupiga drums.
Sawa sawa, turudi upande wa kimama mama wa nyumbani. Tunajua mzee anadili na sanaa na utamaduni, na wewe pia unadili na sanaa na utamaduni. Ni vipi sasa mnaweza kuhakikisha kwamba mambo mengine ya kifamilia yameweza kukaa vizuri, huku pia lengo lenu ambalo ni sanaa na utamaduni nalo linasonga mbele, nikiwa namaanisha watoto na majukumu mengine?
Watoto bahati nzuri, watoto hapa hatuna watoto wadogo. Wanasoma na bado wanaendelea kusoma. Kwa hiyo tunajipanga, leo kuna kazi, napika mapema, naandaa kila kitu, tukiondoka na acha nimeweka kwenye hotpot, tukirudi mambo yanakuwa mazuri.
Mambo yanaendelea kama kawaida.
Yanaendelea kama kawaida.
Sasa ningependa kukupa kama sekunde 5 tu uongee na mama yoyote wa Kitanzania.
Penda mwanamke kama mwanamke ambaye anaweza akaona kazi ninayoifanya mimi inampendezesha au na yeye anapenda iendeleze. Ningeomba tu ajiunge, aone ni kazi kama kazi nyingine.